Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupatia heshima tena. Asante kwa majira haya umetuleta tena, tunakushukuru kwa neema hii, jina lako lisifiwe. Tunakukabidhi sasa muda huu tena upate kuingia kati na kuutawala. Roho wako Mtakatifu apate kuumiliki, uzuie kila roho za uharibifu zisiwe na nafasi hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo na tunakutakia amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Vile vile tunasema jina la Bwana libarikiwe, ambaye ametufanya tuwe kwa pamoja muda huu, na acha tukwambie kwamba baraka zake ziendelee kuwa pamoja na wewe. Kama vile unavyotujua kila siku, ni mwinjilisti wako tu wa kila siku, Mama Nathalie Nsimire, ambaye anahudumia kwa kanisa la Sayuni Kadutu. Lakini vile vile acha tuseme kabisa heshima kubwa na salamu ya kipekee kwa baba yetu mchungaji Willy Bahati pamoja na jamaa lote, baba Doyen Samuel pamoja na mababu wote mahali mnatufuata, tunawaheshimu na tunawasalimu kabisa katika jina la Yesu. Kama vile tulikuwa kwa pamoja siku zimepita na tulikuwa tunaongea kabisa kuhusu habari za msamaha, na tulikuonyesha habari za msamaha jinsi ni jambo kubwa katika maisha ya mtu, na katika maisha tunakutana mambo mengi, na bila jambo la msamaha tunaweza kufikia mahali pazito ama kupitia mambo mazito. Acha tukwambie kama katika maisha ya binadamu kuna mambo kweli mengi mazito yanaumiza moyo, yanatatanisha akili, yanakufanya kwamba ulie kama tulivyoongea, yanakufanya kwamba wewe mwenye huzuni na mateso moyoni. Lakini yuko mmoja ambaye ni mwalimu mkubwa, mwalimu wa msamaha, ni Yesu Kristo. Wakati tunavyomtazama kama tulivyomtazama kwa kitabu cha Luka 23 mstari wa 34, tuliona jinsi alivyowasamehe waliokuwa wakimtesa, walivyokuwa wakimtesa aliwasamehe, kujali kile ambacho walikuwa wanaendelea wanafanya, ijapokuwa waliendelea kupigia mavazi yake kura na kutaka kuyagawa, lakini hakujali, aliendelea tu anasema, Baba wasamehe, maana hawajui kile ambacho wanakitenda. Kweli kabisa tulijifunza kusema juu ya neno msamaha. Tulisema ni neno la kusahau na kutupilia kabisa kwa mbali jambo mbaya ambayo umetendewa, tendo mbaya ambayo umetendewa na mtu na watu na rafiki, ni kutupilia mbali. Na inalomba uwe nani ili ufikie ile jambo. Unajua ungali mtu, uko binadamu, navaa mwili na mwili unaumiza. Na acha nikwambie kwamba sio vyepesi kusamehe kama Mungu hakukuwezesha mwenyewe. Ndio maana ndani ya maisha ya mtu unahitajika uwe na Mungu ndani ya maisha yako, uwe na Kristo ndani ya maisha yako, uwe na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, wakae ndani yako ili kukusaidia. Maana kuna maandiko utaona kama tungelienda kwa kitabu cha Luka 11 mstari wa 4 itakwambia kuwasamehe watu makosa zao ili nasi tupate kusamehewa. Yaani kama hauna nguvu za kimungu ndani yako huwezi kusamehe. Ijapokuwa sasa angalia mahali tunaishi. Sijue kwa nini utakataa kuwa na Mungu ndani ya maisha yako. Kama hausamehe hautasamehewa. Sijui kwa nini kinaweza fanya usiwe mwenye kusamehe wala mwenye kuleta msamaha. Mungu atusaidie. Ukiangalia kwa kile kitabu cha Luka 23 mstari wa kwanza utaona Yesu. Unajua tulikuonyesha habari za Daudi na Abneri na Yoabu. Tulikuonyesha Yoabu jinsi hakukuwa kabisa na moyo wa kusamehe. Ijapokuwa Abneri alikuja kujisalimisha na kuomba msamaha, lakini Yoabu hakusamehe. Na wakati mtu asamehe, anarudisha mabaya kwa yale ambayo alitendewa mabaya. Mungu atusaidie. Mstari wa kwanza wa kile kitabu cha Luka 23, Biblia inatuambia hivi: Wakasimama makutano wote wakampeleka kwa Pilato. Wakasimama makutano wote wakampeleka kwa Pilato. Watu wanaweza kusimama juu yako na wanakushitaki. Na kile walienda kufanya kwa Pilato, kumshitaki nani? Yesu. Wakaanza kumshitaki wakisema, tumemuona huyu Akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, wakisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Watu wote wakasimama. Kama ungelienda mbele kidogo uangalie jinsi watu walivyompokea. Wakampokea kwa mitende, wakavua mavazi, wakatandika chini, wakamwimbia Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini hapa tena wale watu wale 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 uliishi nao, wale wale ulikula nao, wale wale uliwapa mikate, ni wale wale uliongea nao siri zako, ni wale wale uliwaamini sana, wakasimama wale wale wakasimama tena wale watu. Sijua wamesimama kwako mara ngapi, na sijua mara ngapi umewahesabia makosa, lakini kwa Kristo Mwokozi walisimama wale watu tena, wakampeleka mbele ya mashtuma makubwa kwa Pilato, wakasema anapotosha watu. Hawakuimbia tena hosana, lakini walisema anapotosha. Hosana maana yake okoa. Hawakusema tena tuokoe, lakini wakasema iko anapotosha, iko na anapeleka watu munjia zenye haziko sawa, iko na bafundisha kama basi lipe kodi, basi lipe empo, kisha wanasema yenjo Kristo mfalme. Bakasema maneno juu yake. Mungu atusaidie. Lakini kwa ule mstari wa 34, pamoja na mashitaka yote Yesu alipitia, namuita Baba wa msamaha, alisema tu Baba uwasamehe, maana hawajui kile wanakitenda. Mu maisha yako mwanadamu, unajua tuna mambo mazuri tunayaona kila siku, lakini pamoja na yale mabaya hayakosi kutukutana. Na yale mabaya yanatukutana, yanapitia kwa nani? Kwa watu wa karibu yetu, wale ambao tulikula nao, wale ambao tulilala nao, wale ambao tuliwafunulia mioyo yetu. Unajua kama mtu alikuwa karibu na wewe akakushuhudia neno, je, yule ambaye hakukuwa karibu na wewe anawezaje kukosa kuliamini lile neno? Yaani huyu mtu ambaye alikuwa pamoja na wewe hatakosa jambo ndogo lililo la kweli ambalo atalichukua kwa kulitumia ili awekeze jambo lake mbaya akuchafue. Yesu alihubiri watu akawaambia, mimi ndimi mkate ushukao kutoka mbinguni. Mimi ndimi mwana wa Mungu. Mimi ndimi niliyetumwa kwa kuwaokoa. Mimi ndimi Kristo. Walitumia ile jina wakasema anajiita, sababu walijua kama wanampeleka mbele ya mtu mkubwa, na mtu mkubwa hawezi kutaka kwamba asikie pana yule ambaye anaanza kuinuka kwa nafasi yake bila yeye kumpa madaraka. Walitumia ile neno mfalme, wakajua kwamba kupitia haya wataingiza hasira ndani ya moyo wa Pilato, naye atachukua maamuzi ya kumuua haraka. Ule ule ulimpa chakula, ule ule anajua milango yako, ule ule ulimuhimiza, ule ule anajua namna unavyotembea, ule ule atatafuta kitu kidogo kilicho cha kweli akakitumia kwa kukushitaki, anawekeza mambo mengine mabaya. Waliwekeza neno la kusema anawaambia watu wasilipe kodi. Walijua kama wanampeleka mbele ya watu wa serikali, na serikali akasikia kama hautaki kulipa kodi, atasema wewe ni nani ukasimama na sheria ya kwako badala ya hii ambayo sisi tumeweka. Lakini kama ukiangalia habari za Yesu, hakukataa kulipa kodi. Kuna wakati aliambiwa alipe kodi, alituma Petro kwenda kuroa samaki, akaleta, kamwambia Petro, wende uroe samaki na utafungua kinywa cha samaki, mle utaona pesa za kulipa. Wakati yeye alihimiza kulipa kodi, watu wanasema alikataa kulipa kodi. Wakati unaweza onya dhambi, kuambia watu acheni dhambi, muifuate njia iliyo ya kweli, watu watasema unahimiza watu kufanya dhambi.
Yaani mwanadamu pamoja anapochochewa na roho ya uharibifu hatakosa mashitaka juu ya mwenye haki. Ujua wakati wowote unaposimama na roho ya uharibifu kwa ajili ya watu wenye haki, nitakwambia pole sana, maana unavuviwa na nguvu za mapepo. Kila wakati unaposimama na roho ya mashitaka, roho ya kuchafua, roho ya kusumbua wengine, roho ya kuwanyang'anya amani na usalama, kuwasingizia na kuwanenea hiki na kile, makusudi tu waaibike, makusudi wasiendelee, pole sana. Lakini neno lililo kubwa ambalo Kristo anatufunza hapa, ninapolitazama sana, Baba wa msamaha, ninamuita kwangu Baba wa msamaha, le Pere du pardon, anasema Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Mtu anapokushitaki neno lile ambalo haujui, lile ambalo haukulifanya, lile ambalo haujawahi kuliwazia katika maisha yako, unakaa unashtuka, unakaa unashtuka kwa moyo, na moyo unakimbia kabisa. Na tumekwambia kama hauna nguvu ya Mungu ndani yako na Kristo Mwokozi na Roho Mtakatifu, msamaha sikwambii kama unaweza kuufanya kirahisi. Ndio maana ungeliichukua iwe namna yako ya kuomba Mungu nisaidie niwe na moyo wa kusamehe. Ule ule Luka anatuambia kwa ile sura ya 11 mstari wa 4, tusipowasamehe watu makosa zao nasi hatutasamehewa. Atusaidie Yesu. Ijapokuwa mlango wote wa kuingia mbinguni ni kusamehewa dhambi, na ninaamini kwamba katika maisha yako haujawahi kukaa ukawaza na kusema kwamba siku moja ninahitaji niwe jehanamu, isipokuwa umetoa maisha yako kafara kwa shetani. Sote na wale walio katika dhambi bado wanajiswali, nitakaa wapi milele? Isipokuwa shetani amekudanganya na kukuonyesha kwamba yeye ndiye. Acha tukwambie kwamba kwa shetani hakuna kitu ambacho unaweza kitaka ukakipata pale. Kile ambacho unapitia njia za dhambi na labda umefanya pact na yeye, amekudanganya, amekupofusha macho na kukuonesha starehe za dunia. Acha tukwambie kuko siku tajutia, maana wako wengi walipitia katika zile njia ambazo nazipitia wewe leo, wako katika hali ya kujuta. 11 ya kitabu cha Luka mstari wa 4, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila. Tafadhali tunasoma mstari wa 4, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuyaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Tuko katika habari utusamehe makosa, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuwiaye. Ndio vile neno linatuambia hapa. Unajua, unaangalia hili neno jinsi linavyokurudishia jukumu ama responsibility. Wakati unaenda kuomba msamaha kwa Mungu, ndani yako hakikisha kwanza kama umesamehe mtu. Utakuya kuambia Mungu nisamehe, maana mi najua kama fulani alinikosea jana, lakini nimemsamehe tayari. Ndio maana na mimi unisamehe, sababu nami nimesamehe. Neno msamaha liko linakurudisha kwanza wewe kukuwa na jukumu ama kukuwa na responsibility, kukuwa na pare yako ya kupardone. Ikwe na kubeba kwanza wewe mwenyewe uwe mwenye kusamehe baada ya kuomba, badala ya kulomba msamaha. Atusaidie Yesu. Ni neno nzito, sio jambo jepesi. Nimemwona Yesu wakati anasema uwasamehe maana hawajui watendalo. Nikienda kwa kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, utaona habari za Yesu. Utamuona jinsi alivyo Alivyotabiriwa jinsi atakavyokuja na jinsi atakavyokufa, kwa sababu ya jambo ambalo halijui. Ameyachukua makosa yetu na masikitiko yetu na ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Utaangalia jinsi Biblia inatuambia sie bote tulikuwa, kila mtu anaenda upande wake, kila mtu alikuwa anapita njia yake, kila mmoja alikuwa upande wake, lakini Yesu alikuja kujifanya dhambi ili atukusanye. Anapotafakari hili neno naangalia anavyosema wasamehe, ni sababu tayari yeye alikuwa ameisha tusamehe, ameisha tusamehe. Kwanza akaonekana kuwa ana dhambi mbele za Mungu, ijapokuwa yeye hakukuwa na dhambi, lakini akashutumiwa kuwa na dhambi, akafanyika kuwa dhambi, akachukua dhambi zangu na zako, akaonekana kuwa ana dhambi mbele za Mungu. Ukisoma ile andiko utasikia ati ni kama vile amepigwa na Mungu, yaani Mungu hakumtazama kabisa, kama vile Biblia inatuambia kwamba giza likatanda dunia mzima, akaonekana aibu, aibu ambayo tungeliipata sisi, yeye akaipata. Lakini pamoja na hayo, pamoja na yale mashitaka ambayo aliyoshitakiwa, pamoja na zile zambi ambazo alizozichukua, hakuona zile zambi, hakuona ile kuchafuliwa, lakini akaona neno la msamaha. Yeye ndani yake akakuwa mwenye kusamehe, baada akatuombea msamaha. Yaani mbele hujaenda mbele za Mungu kuomba msamaha, hakikisha ndani yako umesamehe mtu, kisha utaomba msamaha vile vile. Mungu atusaidie sana. Ukiangalia kwa kitabu cha Mathayo 18 mstari wake wa 23 mpaka 25, pale utaona
Habari za mtu aliyesamehewa deni, lakini yeye hakusamehe aliyekuwa na deni lake. Unajua, wakati wowote unaposamehewa dhambi na wewe hausamehe dhambi, unatupwa kwenye jehanamu ya moto. Huyo ambaye alisamehewa deni kubwa kuliko ile deni ambayo alikuwa ama mtu mwingine alikuwa nayo deni yake. Yaani acha tukwambie, mtu mmoja akasamehewa deni na bosi wake, akasamehewa, ilimbidi afungwe, lakini bosi wake akamsamehe, lakini nyuma kumsamehe akaenda akakutana mwingine alikuwa na deni yake ndogo kuliko ile ambayo yeye alikuwa anadaiwa. Hakuwa na moyo wa kumvumilia, ijapokuwa ndugu yake alilia, nihurumie, niende nitafute. Akamuweka kwenye mahakama, akamtupa gerezani. Yesu anafundisha hapa, anaonyesha kwamba yule ambaye alisamehewa makubwa alishindwa kusamehe kidogo ambayo alikuwa anadaiwa. Yesu anatuonyesha kwamba wakati wote haujue kusamehe, utatupwa kwenye jehanamu ya moto. Inamalizia kusema huyo ambaye hakusamehe aliingizwa kwenye gereza. Pole sana mtu wa Mungu. Ya wana ndoa na maisha ambayo hazijai msamaha, marafiki na maisha ambayo haijai msamaha. Acha tukwambie, kama kwa kushinda kuwa na roho ya msamaha, inabidi ushinde ubaya kwa matendo mazuri, na ndani yako msiwe moyo wa kulipiza kisasi, moyo wa kulipiza kisasi, moyo wa kuangalia kile ambacho umetendewa. Sijui una moyo gani? Sijui una moyo gani na watu. Tumekwambia maisha ambayo tuko tunapita inajaa vitu. Kama haukupata deception kwa rafiki yako, utaipata kwa bwana mwenye alikuoa ama kwa mwanamke mwenye ulioa. Kama hautaipata pale, hautaikosa mumahuduma, hautaikosa mumakazi. Deception ziko mingi na ni vitu vyenye hautajiatendre yako, utajikutana paf, binakuya tu, binakuya tu. Yaani Utakutana mtu amevuviwa. Angalia, acha tukuonyeshe mfano ya watu wawili ambao wote wawili ni wanafunzi wa Yesu. Wote wawili ni wanafunzi wa Yesu. Mmoja ni Petro, mwingine ni Yuda. Petro akaambia Yesu, Baba, sitakukana mpaka kwenye utaenda. Wakati Yesu yuko naeleza juu ya habari ya mateso yake, anamwambia mie na weye tutaenda. Na ukiangalia Petro alijipanga kabisa kwenye Getsemani. Petro alikuwa na mpanga wakati Yesu alipitia kuja kushikwa. Petro alionyesha kama iko pamoja na Yesu. Lakini kwa saa za mwisho, wakati Petro aliendelea kufuata, mwanamke mmoja tu alimwambia, unaonekana ulikuwa pamoja na yeye. Safari ya kwanza akakataa, safari ya pili akakataa, safari ya tatu akakataa. Yesu akamtazama Petro, alirudia kwa magoti, alilia, alijuta, akaomba msamaha. Lakini ona mtu mwingine naye vile vile Petro, angalia, kabla kile kitendo hakijamfikia, Yesu alikuwa anamwambia jogoo hata wika mara tatu kabla haujanikana wewe. Na yalimfikia. Yuda vile vile Yesu alikuwa anamwambia, alikuwa anaongea na wanafunzi anasema, mmoja wenu atanisaliti. Nimewachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani. Na Yuda alipovuviwa na roho ya kusaliti, ya kumsaliti Yesu apewe mapesa. Ndio hapa tuko tunakwambia mtu wa Mungu, fanya angalisho na kumfanya Yesu kuwa dili yako. Angalisho. Usimkamate Yesu kuwa instrument yako ya kuganye vitu yako ya kimwili. Mkamate Yesu kuwa yeye ni njia, kweli na uzima, kuambia watu kwamba mje kwake mtapona. Yuda alimkamata Yesu kuwa ni namna yake ya kufaidia kitega uchumi chake. Alikuwa ameambiwa kwamba, alikuwa amesikia, aliambiwa kama ni mara ngapi, ujumbe ulikuwa unatoka mara ngapi, mmoja wenu atanisaliti, nimewachagua lakini pamoja na ninyi nimechagua na shetani yuko katikati yenu. Alipata na habari kusema kwamba huyu huyu ambaye tunaweka ala memer, wanamaliza kumwambia huyu huyu mwenye tunawekea naye pamoja kwenye kikombe. Angalia mtu wa Mungu, jifunze kusikia. Yuda alikuja kukumbuka baadaye kwamba kile ambacho alikifanya asingelikifanya. Alirudi, lakini mambo haikuwezekana tena. Mungu akusaidie sana. Jua ndani ya maisha yako uwe unajua namna utatembea, maana tunakutana na vingi ambavyo havitufanyi kwamba tuamini mtu. Na acha tukwambie hivi, Biblia inatuambia hivi, alaaniwa mtegemeaye mwanadamu, alaaniwa ule mwenye anamfanyaga mwanadamu kuwa kingo yake. Ndiyo maana wakati mwingi tunapokutana na mambo mazito, mengine yanatufanya tunashindwa kusamehe, yanatufanya tunashindwa, lakini nous sommes dans l'obligation, tuko tuiseme tuko mkushurutishwa kusamehe. Kama una uhakika wewe ni mwana wa Mungu, acha nikwambie, kama unashurutishwa kusamehe, usipoifanya ama ukishindwa, shauri moja ni wewe ambia Mungu, nifunze kusamehe huyu. Kwa kadiri unavyoishi na mtu sana, unavyoishi naye kwa upendo, unavyoishi kwa kumchukua, unavyoishi kwa kumbeba kwa moyo, ndivyo atakapokutendea jambo utakuwa na magumu ya kumsamehe kwepesi. Ndio maana Biblia inakuwa inatupatia neno dawa haraka. Acha tukwambie, kama tungelipata neema ya kukuwa na doze, ya kukuwa na kiasi katika mambo yote, kiasi katika mambo yote, kiasi katika kuamini watu, kiasi katika yani wewe unatembea na mtu na uko unajiambia kama anaweza kutrairi kesho, nitatembeaje, nitaishije wakati hii jambo litafika? Mungu akusaidie. Ndivyo ilivyo wanadamu walivyo. Ninajua umekutana na mengi, umekutana na mengi, umekutana na mtu umempenda ndani ya maisha na ukamwamini sana, Na ukajua kwamba huyu en aucun jour dans la vie hawezi kunitrahir. Mais ni yeye ndio alikuwa mlango, ni yeye ndio alikuwa chanzo ya maanguko yako. Lakini nini basi? Tukae tunakaa tunaangalia Yesu baba wa msamaha, Yesu mwalimu wa msamaha, tujifunze kwake. Nyuma ya kupana mikate, nyuma ya kuponya wagonjwa, nyuma ya kutusamehe dhambi, nyuma ya kutununua kutuleta kwake, nyuma ya kutupenda na kuacha mbingu za utukufu. Yohana 3:16. Nani alirudisha tendo mbaya? Ni mwanadamu yule yule
ambaye Mungu alimpenda. Mungu akampenda hata akamtoa mwana wa pekee ili tupate kumwamini tuwe na uzima wa milele. Hapana ili tumwamini tupate mapesa. Mapesa yanakuja baadaye. Tumwamini tuwe na uzima wa milele. Tumwamini sio tuwe na watoto. Ndio watoto tunaweza wapata, ni zawadi kutoka Mungu. Pesa tunaweza kuzipata, ni zawadi kutoka Mungu. Lakini kwanza tunapomwamini tuhakikishe tunautafuta ule uzima wa milele. Utafuteni kwanza uzima wa milele, ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yanakuja baadaye. Ni neno la Bwana. Warumi 12 mstari wa 21, ama ukisoma kwa mstari wa 17, 18, 19, utasikia pale dawa ya kutusaidia mwa hii yote tunakutana na watu. Usirudishe ubaya mahali pale ulitendewa mabaya. Ushinde ubaya kwa matendo mema. Ushinde ubaya kwa matendo mema. Hii ni nguvu ya ambayo inakuingiza kwenye msamaha. Hii ni nguvu, ni silaha kubwa ambayo inakuingiza kwenye kusamehe. Yesu asingelirudisha mazuri ama asingelitutendea mazuri, ijapokuwa binadamu tulikuwa tunamshitaki na kumshutumu lile ambalo hakulifanya na kumsemea yale ambayo hakuyasema. Mtu anaweza kukuangalia akakusemea yale ambayo hakusema. Ni wengi wanakutazama kwenye kinywa wanasema yale ambayo hawakusema. Ni wengi wanakuangalia jinsi unavyotembea, wanatembea jinsi hautembei. Ni wengi wanafikiri jinsi usivyofikiri. Anakutazama tu, anatunga neno juu yako. Ushinde yale mabaya kwa kumtendea matendo mema. Shinda yale mabaya kwa kumwombea. Shinda yale mabaya kwa kusahau yale ambayo amefanya. Hii ndiyo silaha kubwa ambayo itakusaidia. Tuko tunasema tuko napita mumambo mwa hii dunia, tuko tunapita mubitu mingi sana. Ni bingi rafiki yangu, unajua bingi unakutana. Lakini mwalimu wa msamaha, baba wa msamaha Kristo, tujifunze kwake. Yaani ni mwalimu katika mambo mengi. Tunampenda Yesu, mwalimu katika mambo mengi. Mwalimu katika mambo mengi, katika mambo mengi ninampenda kabisa. Mwalimu wetu huyu wa ajabu. Yaani hata kama manabii walikuja wakafanya hiki na kile, lakini acha tukwambie kama yule ambaye tunahitajika kujifunza kwake kabisa, baba wa msamaha Kristo Mwokozi. Bingi tu akasamehe, akaponya, akakumbatia, akalinda, akafanya kila kitu. Lakini mwanadamu akamwambia, wewe kenye tutakupatia kama vile kado tutakupatia, tunakuvalisha taji ya miiba. Ndiyo, baada ya kupata tuzo, baada ya kupata ushuhuda mzuri kwa ule ambao uliamini, amekushonea koti na imekuenea, labda ni koti ya namna gani? Amekuvika uasherati, amekuvika uchawi, amekuvika mambo mengi, kuona mengi na kusikia mengi, na labda na umeyaona na umeyasikia. Unakaa na watu, unakaa vizuri, unaishi nao kwa amani na salama, wakafaulu shule, wakafaulu kila kitu ambacho walikifaulu. Lakini katika maisha kuna wakati mwingine unaweza sikia anakushonea nguo, anaongea, huyu hakukuwa anataka niendelee maisha, lakini nani amekupa shule? Yesu akusaidie. Angalia mtoto, unaweza kugombana na mzazi wako na unasema huyu mama ni afadhali nisingelizaliwa naye. Nitakwambia pole, angelitaka usingelizaliwa huyu mama.
Huyu baba hana mfano wa baba, hana budi kuwa baba yangu, asingelikuwa baba yangu, ni afadhali nisingelizaliwa na huyu. Pole sana. Acha tukwambie kama katika hali ya binadamu mna madhaifu, na Yesu aliona yale madhaifu, ndiyo maana alisema Baba wasamehe. Watu wanavyokutendea mabaya, sema tu Baba wasamehe. Watu wanavyokushuhudia yale ambayo haukuyatenda, watu wanavyokuwazia yale ambayo hauyawazi, watu wanavyokurudishia mabaya mahali uliwatendea mazuri, sema tu Baba uwasamehe. Usijali na yale ambao wako wanafanya. Wakati naangalia Yesu haiko naombea watu msamaha, lakini watu wako wanafanya nini? Wako wanajishughulisha na mavazi yake, lakini yeye iko nasema Baba wasamehe. Wameisha mshitaki, wameisha muweka kwenye msalaba, wameisha mtemea mate, wameisha mwambia kila kitu ambacho walijisikia kwa moyo, lakini aliendelea kuwaombea msamaha. Na wakati iko na waombea msamaha, wao wako wanashughulika na mavazi. Adui yako ama mtu ambaye anavuviwa na tabia mbaya na hali mbaya kutaka kukuangusha, kurudisha nyuma, hatanyamaza, lakini wewe omba msamaha kwa ajili yake. Hata nyamaza, lakini isihi Mungu, mwambie Mungu hurumia huyu. Na kama haujafikia lile neno, hili andiko la Warumi 12 mstari wa 21 lishike, liwe silaha ambayo utaitumia. Ushinde ubaya kwa wema. Shinda ubaya kwa wema. Tenda mazuri mahali unatendewa mabaya, na uambie Mungu niwezeshe, maana sitaweza bila wewe. Kikweli kabisa, bila nguvu za Mungu hutaweza kusamehe huyu ambaye amekutendea jambo mbaya. Ni wengi wamekutendea mabaya, ni wengi ndugu yangu, na yale ambao walitenda yalikuumiza moyo, lakini makusudi upate kibali mbele za Mungu, msamehe. Chukua matendo mazuri, matendo mema uyatende kwa ajili yake. Mengine acha Mungu atajishughulisha nayo. Mungu akubariki. Ninajua tunahitaji kuomba Mungu tena kwa pamoja. Acha tumwambie Mungu akupe zile nguvu, maana bila zile nguvu mwenyewe ama mimi na wewe hatuwezi kuweza. Baba, tunakusihi kwa upendo wako, maana ulitupenda ukatusamehe. Ndivyo tunakusihi tena. O Kristo Mwokozi, utuwezeshe kusamehe na kusahau na kutupilia na kutenda matendo mazuri mahali tulitendewa maneno mabaya. Tunakusihi hivi, samehe huyu ambaye analia, umupatie nguvu ya kusamehe. Vile vile umtie nguvu na kumfunza yaliyo mengi. Samehe pia huyu ambaye hakujali kuomba msamaha, ila aliendelea kutenda matendo mabaya mahali alitendewa matendo mazuri. Katika jina la Yesu msamehe, katika jina la Kristo Mwokozi Yesu, amen.